Hello watazamaji wangu, leo nimefika duka fulani hapo South Africa. Kuna mama ni Mtanzania anauza vitu vya bongo. Halo jamani, asikwambie mtu jamani. Yaani kuna vitu tunavimisi. Mimi kwa mfano mafuta yangu napenda sana mimi ni mafuta ya nazi. Yaani kati ya mafuta ambayo nilikuwa napenda sana mafuta ya nazi, hapa kuna iliki na karafuu. Jamani, yani chai ya iliki nilikuwa naipenda. Sasa huku jamani tunakula vitu vya kizungu. Cremora, si ma Nescafe, yani kwa kweli mimi ananikifa yani. Lakini yani kuna vitu vya kibongo kabisa hapa yani navipenda. Yani sasa na karafuu na iliki ni vitu ambavyo mimi navipenda sana. Yani ni vitu vya asili kwa ujumla. Alafu pia na mafuta ya nazi, mafuta yangu pendwa kabisa bongo nilikuwa natumia jamani. Ah! Sema huko anauza shilingi 25, randi 25. Randi 25 mafuta ya nazi hayo. Kichenji kibongo bongo ni kama elfu ngapi? 3,700. Ila kule nyumbani kwetu ni haya yanauzwa kama buku. Hii ni buku tu bongo. Lakini kuna 3,500 haya. Tukiweka na usafiri wake mama, kwa sababu mama anajitahidi kuyaleta, kwa lazima aiuze kwa bei hiyo. Haiwezi kuuza kama ya bongo. Na nazi, jamani nimemiss nazi. Ingawa kukuna zipo lakini nazi ya Bakhresa nimemiss. Jamani Bakhresa, usitusahau vijana wako, tunakublandia huku South Africa Bakhresa jamani. Sababu nazi inafika mpaka Uganda, hata natamani hata mimi na duka ninauza vitu vya kibongo tu jamani. Kitu kizuri sana. Bakhresa jamani, tunakusupport huku Bakhresa, Azam South Africa. Jamani, halo nimemiss sana hivi. Na hii sabuni nilikuwa naitumia Chris. Yaani sasa nitakuja kumuungisha huyo mama kwa kweli. Yaani ananikumbusha mbali sabuni. Mama, sabuni ndio bei gani?
Sabuni 1500.
Naona shilingi 15. Ila tunaita randi 15.
Randi 15.
Maana tukisema shilingi 15 maana tunaishusha thamani hela. Shilingi 15 kwa bongo ni hela kidogo sana. Na hata shilingi 15 haipo. Lakini kuna randi 15. Nadhani bongo sabuni kama shilingi sio 700 si buku. Huku shilingi 15 sasa ni 2000 na kitu. Yaani kama elfu ngapi? 2000. Bongo itakuwa kama 700 hii sabuni. Kuna nano vitu vinatoka bongo vitu vyote. Yaani hamna kitu tu. Na hii hapa si Zanzibar. Jamani Zanzibar, Mama Kizimkazi, Mama Samia. Mpaka South Africa tunafikisha bidhaa jamani. Yaani tamani na mimi nifungue duka langu nijaze vitu vya kibongo tu yani jamani. Tanzania. Na mama, huu ni nini, unga au ukwaje?
Unga wa dengu.
Unga wa dengu jamani, unaona? Halo, yani hapa ni bongo tupu. Tuna jezi jamani, wale mama Madera mlipo South Africa jamani. Madera jamani, msisahau kuja kuchukua huyu mama jamani. Anapatikana Losanville jamani. Mama kuni Losanville wapi?
Ya, ni Lostenville.
Losanville jamani. Mkija hapa lazima mama mtamuona hapa, ni lazima. Halo, na hivi viatu vya Masai jamani nimevimisi sana hivi. Halo. Mama kajitahidi bwana, anawekeza. Anaitangaza Tanzania bora. Halo. Jezi za Simba wanangu wa jezi za Simba jamani, Madera jamani, wadada, Madera jamani. Halo. Yaani hapa ni kem kem, jezi hizi hapa jamani. Zipo kabisa. Tanzania jamani. Mnaotaka jezi mnakuja huku jamani kwa huyu mama. Au unaweza kwa comment hapo kama upo South Africa una comment. Una comment hapo uko sehemu gani, tuma address, sisi tunakuletea nguo yako. Comment hapo, tuma address yako unapokaa tunakuletea. Yes. Usafiri ni bure kabisa, mimi mwenyewe nitaleta. Kisha mimi nitailipia huku, wewe nafika pale unanipa address yako, mimi nafika kabisa. Nimesahau na kitu kingine. Hapa kuna mchaichai. Yaani jamani, hivi ndio vitu na mama umetoka Bongo au wapi? Au huko unaona huko hamna mchaichai?
Bongo, bongo. Huku hamna.
Jamani mchaichai huko kwa nje yani na mimi hizi chai jamani. Au nianze kuuza chai? Yaani mimi si chai za Bongo. Sababu huku tunakula vitu vya kizungu. Nitapost video muone vitu gani tunaweka kwenye chai sisi. Tunaweka makilimola. Yaani ni vitu ambavyo ni vya kizungu afa havina ladha. Mimi mpaka sasa chai yake siinywi sana. Mimi napenda chai ya asili, chai yenye nguvu yani. Ndio vitu ninavyopenda mimi. Lakini sio nakula kilimola, mchaichai huko haupatikani jamani. Hawajui hata mchaichai ni nini. Alo, nazi ndo hizo hapo jamani, mafuta. Mimi nitakuja kumuungisha mamangu. Nitakuja siku kumuungisha na nitapost video. Hivyo viatu vya Kimasai jamani, hivi hapo mama kajitahidi. Alo, madera yale pale. Hivi madera yapo kweli South Africa ndo sisi mama?
Ni sisi.
Unaona hiyo South Africa hata madera hawajui. Yaani huku wanavaa vya vimbini. Sasa unajua na nchi wanavyovaa. Yaani wamebadilika lakini madera hawezi kuvaa mashuka kama haya. Jamani, kama mdada huko South Africa ni comment, nitakuletea sehemu ulipo. Hata kama uko Cape Town, Durban, mimi nitakuja tu. Usafiri bure, mimi nitakuja tu. Weka tu oda yako, wewe comment hapo, niwekee address yako. Niwe na uhakika mimi nakuletea hizi nguo madera, tunafikisha kabisa. Madera jamani, kama mnavyoona jamani hapo madera. Halo.
Didi?
Sabuni za madela. Yaani ni bongo kabisa, pure Dar es Salaam. This is a pure Dar es Salaam, Tanzania. Thank you. Subscribe, comment, like and share jamani.